Hakutawanyika hivi hivi. Namna ambavyo Ibrahimu anaondoka ni namna ifuatayo. Maandiko yanasema Ibrahimu akaenda sawasawa na Bwana alivyofanya nini? Hebu someni tena hilo fungu. Hiyo sentensi ya kwanza hapo. 1, 2, 3. Abrahamu akaenda kama Bwana alivyofanya nini? Sikiliza, unapokwenda kwenye hatua nyingine, nilisema hauendi by sight, unaenda by faith. Na kuenenda kwa imani ni kuenenda sawasawa na Bwana anavyofanya nini? Maandiko yamesema Ibrahimu akaenda sawasawa na Bwana alivyomwamuru. Yaani kuenenda kwake ni sawasawa na Mungu alivyofanya nini? Hutamkuta tena Abrahamu afiki Kanaani hapo mbele. Alifika huko, ndio akaendelea na mambo mengine. Hakufika tena mahali akapaki. Maana alikwenda sawasawa na wito wa Mungu ulivyomwambia. Kama unahitaji kufika hatua nyingine, punguza kufata mawazo yako na matamanio yako, nenda kama Mungu alivyoamuru. Sikia, kama unahitaji kwenda hatua nyingine, punguza kufuata mawazo. Niliwaambia juzi hapa, saa zingine shetani anakuletea mawazo hata wakati umeenda kuomba, ili kusudi mawazo yako yasipokutana ujue Mungu hajajibu maombi. Wakati nazungumza leo nikapata huu mfano kwamba hata Yesu alipokwenda kuomba pale bustani ya Gethsemane, alifika akamwambia, Baba, naomba kikombe hiki kifanye nini? Mara ya kwanza. Mara ya pili akasema, Baba, kikombe hiki kifanye nini? Mara ya tatu akaombaje? Alafu nini kikafanyika? Kikombe kikaondoka. Alikinywea hakukinywea? Lakini ubinadamu wake ulikuwa unataka kikombe kifanye nini? Ila mapenzi ya Mungu yalitaka akinywe ili wokovu upatikane. Sikia, Yesu alipotakiwa kukaa mkono wa kuume wa Baba, kwa namna, kwa tafsiri ya jina la mkombozi, Redeemer, Savior, Mwokozi wa ulimwengu, alitakiwa kupita kwenye kikombe cha mateso. Yaani alipotakiwa kupanda cheo, asiwe tu mwanakondoo aliyechinjwa, awe mkombozi, atoke kwenye nafsi tu ya kuwa Mungu mwana. Na unajua umwana wa Yesu ni kwa sababu ya kutukomboa. Yaani ili atoke kwenye kuwa tu nafsi mojawapo ya Mungu. Mbona mmesema?
Generator hii.
Wanatengeneza waya na nyaya nazo zimechoka. Sikilizeni niwaambie, lakini si nilisema jana. Jana nilisema, sikusema?
Ulisema waya ziko vizuri.
Au mmesahau? Jana nilisemaje?
Ulisema vyombo vitazima.
Na umeme?
Utazima pia.
Au hamkuomba?
Uliomba?
Sasa msishangae sasa. Niliwaonya mbele kwamba leo yatafanya nini?
Ataboma.
Kwa hiyo msishangae, shetani atafly, tunachapa mwendo kwa jina la Yesu. Msishangae, niliwaambia wiki hii atajikunakuna mno. Haleluya. Maana hataki tutoke viwango tulivyokuwepo. Kwa hiyo msishangae, ni kawaida. Leo na kesho haya mambo yatakuwepo, kwa hiyo myachukulie sawa. Na nyinyi mkienda mkaombe. Ndio maana niliwapa yale masaa ya kuomba usiku. Msiache kwa jina la Yesu. Sikiliza. Yesu anapotakiwa kushika wadhifa wa kuwa mhukumu wa dunia, ili amhukumu kila mtu, ili ahukumu, apande wadhifa kutoka tu kwenye Mungu muumbaji, inatakiwa apitie kwenye mchakato huu. Huwa na mchakato huu, maandiko yanatuambia hivi katika ile Ufunuo sura ya 13 aya ya 8, anaitwa mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Kwa hiyo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, mpango wa Mungu wa ukombozi ulishafanywa nini?
Na kama umeshawekwa, ni lazima anayekuja kupita hapa aenende sawasawa na ulivyopangwa. Yaani nafsi mojawapo ya Mungu ichukue ubinadamu, ipitie mateso, ipande msalabani, mwili uwekwe kaburini, asubuhi Jumapili ushindi upatikane. Ili kusudi levo ya kumwokoa mwanadamu ifikiwe, ni lazima mchakato huu upitie, na ni lazima huyu mtu apite kwenye hii njia. Watu fulani wanasema, kwa nini Yesu alikuwa na uwezo wakati yuko msalabani? Angesema tu, Mungu subiri kidogo, hawa washenzi Warumi hawa, nitumie malaika wawili wawaonyeshe kwamba mimi ni nani. Wangeshuka. Sikiliza, wangeshuka na wangewatawanyisha Warumi, lakini wokovu wako mimi na wewe ungekuwa umepotea. Maana angesaidia maumivu yake kwa uwezo wake, na sisi tusingekuwa tumesaidika. Angeonyesha kwamba haiwezekani kushinda dhambi, haiwezekani kushinda udhaifu. Hujanielewa? Yesu angefanya chochote, angeagiza chochote ili kimrahisishie maumivu, angetuambia hivi, haiwezekani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sikia nikwambie, usidhani Ibrahimu anaposema akaenenda kama Bwana alivyoamuru. Sikiliza hilo neno, as the Lord commanded. Neno alilolitumia hapo ni kukomandi. Hajasema kama alivyosema, kama alivyotaka, alivyoamuru. Sikia, kutoka kwenye level nyingine, saa zingine Mungu asipokuamuru utoki. Maana hapa Ibrahimu amekaa miaka 10 na mingapi? Kwa hiyo ili aondoke akaamuru. Wenda hujaelewa hapo, ngoja nikupeleke Sodoma. Wakati Lutu anaambiwa toka Sodoma na mke wake, unajua hawakukubali kuondoka. Hawakukubali kuondoka mpaka wale malaika wakaingia ndani, wakamkamata Lutu mke wake na watoto, wakaenda nao mpaka getini, wakamwambia jiponyeni nafsi sasa, msigeuke nyuma. Sikia, kuna saa Mungu anakuamuru utoke. Sehemu ulipokaa huenda ni sehemu ambapo ni ya maumivu, unaendelea kuteseka, umekaa kwenye fikra mbovu, wewe ni mtu wa manegativu, ni kutafuta ubaya ili Mungu akutoe hapo. Sehemu zingine ni comfort zone, sehemu ambapo ndipo unaonekana wewe ni mtu fulani, ili utoke ni saa, hakuna urafiki hapo, huwa hamna urafiki. Sikiliza, Adamu na mke wake wakatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi, shetani ndiye alikuwa rafiki yao. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema nyoka aliwashawishi wakakubali. Tuko wote. Walipokubali, maana yake mkweli alikuwa nani kati ya Mungu na shetani? Kwa hiyo shetani alikuwa ni rafiki. Ili kusudi Mungu alete tofauti, ndipo unasoma Mwanzo 3 fungu la 15, akasema nami nitaweka uadui. Ili kusudi tutoke, Mungu anaamuru uadui uwepo kati yetu na dhambi. Sikiliza, hauwezi kuiacha dhambi kama hautaona ubaya wake. Kama isingekuwa ubaya wa dhambi, na ndiyo maana ya kifo cha Yesu, alikufa ili kudhihirisha ubaya wa dhambi, ya kwamba wapendwa wanadamu, mnaponiona hapa msalabani, hivi ndivyo dhambi inavyoweza kumpeleka mtu. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Kwamba yani dhambi inaweza kukupeleka mpaka umbali huu. Chagueni hivi leo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe akatembea katika barabara ambayo Mungu alikuwa ameipanga. Hakuna kitu ambacho Yesu alikifanya cha kumnufaisha yeye. Hakipo. Mahali fulani mpaka mama yake amemaliza tu ndio anaanza shughuli. Wakaenda kwenye harusi. Bwana asifiwe. Maana Yesu alikuwa anaenda harusini. Na kwenye harusi sherehe ni watu. Na kwenye harusi jamani, kanyama sikana kuwepo. Kuwa makini wewe wenye ujumbe wa matengenezo, kuwa makini mno. Maana Yesu alienda harusini na akapiga menyu. Hata ukinikatalia, Yesu alienda kwa Ibrahimu. Nenda kasome Mwanzo. Wakiwa wanaenda kuteketeza Sodoma, wakiwa yeye na malaika wangapi? Na Ibrahimu akawapokea.
Alipowapokea akawachinjia ndama. Ndama ni mkate. Na wala asemi wawili wakala, yeye hakula. Akatwanga. Kuwa makini na ujumbe wako wa nyama. Kuwa makini.
Amen.
Kuwa makini. Sija hapo nasema imekataa kabisa kabisa msile. Na muwe mnaelewa.
Amina.
Unajua ndio maana ya kwenda kusoma. Mimi nilipokuwa tunajifunza Philosophy of the Writing of Ellen G. White, ndipo utaelewa alikuwa na maana gani. Afrika hamli nyama.
Ni kweli.
Kabila linalokula nyama Afrika ni makabila mawili tu, Wakuria na Wamasai. Nyie wengine hamli nyama. Mnakula nyama nyinyi. Nyama anayozungumza Mama White kula na kuikataa, wenzako kule mlo mmoja wa nyama. Ni nyama kweli? Nyinyi mnakula nyama. Na wewe unakuja anasema wazi wazi, wote walao nyama hawatauona ufalme. Sawa, lakini hebu ilete kwenye mazingira yetu. Wala sikatai ujumbe huo, ni wa kwetu ndio. Na amesema kwamba kadri tunavyoelekea mwisho tupunguze ulaji wa nini? Kwa nini? Kwani wangapi hapa mnafuga? Si ana hujui kule kwamba limekufa ndio wakachinja au hujui? Lilikuwa na ugonjwa, tuepushe. Sasa aliwaona Waafrika ndio akaandika huo ujumbe. Si alikuwa na wenzake kule? Basi kama ndio hivyo ameandika na kuandika hii hapa nyingine kwamba baskeli ilikuwa ni anasa. Lete na hiyo. Maana aliandika akasema kwamba wale kununua baskeli ilikuwa ni anasa, na anakemea. Anasema watu wananunua mabaskeli. Wewe unakurupuka hapa. Njoo sasa, na kama unahubiri njoo na hiyo. Tuelewe content ya maandiko yaliyovuviwa. Bwana asifiwe. Usije tu hapo anasema wanawake wote wasihubiri. Una akili? Yaani wapambe hapa halafu wasipande kuhubiri. Yeye ndio amepamba, yeye ndio amedeki, halafu eti kuja kusimama hapa kuongea asifanye nini?
Asihubiri.
Ni upungufu wa akili mwilini. Na wewe uko bize, hanyamaze kimya. Hata Biblia kusoma hujui. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakwambia let them be at silence. Sio quiet, ni silence iliyokuwa inatakiwa. Hivi mtu akipiga kelele si ndio unasema keep quiet, keep silence. Hawa mama aliokuwa anawaambia Paulo walikuwa ni wapiga kelele kanisani, sio kuhubiri. Anasema wamama nyamazeni kimya. Mungu wa mama, si mnajua tena. Anasema nyamazeni kimya. Ukitaka kujua kitu nenda kamuulize mume wako wapi. Usitupigie kelele kanisani. Wewe unasema wasihubiri. Unajua maana ya kuhubiri? Kuhubiri neno lililotumika, neno lililotumika pale ni quiet na silence. Kuhubiri ni kerusa. Kerusa haipo pale kwa Paulo.
Ni kweli.
Hajatumia neno kerusa maana ya kuhubiri. Na kurupuka tu na kafungu kamoja hapa kama muhindi wa kuchoma. Nakwambia hapa tufanyeje? Na wanawake na nyinyi mnameshazoea anzeni kuhubiri hapa kwa jina la Yesu. Wakihamia Moravian waende. Siliko na lenyewe liko karibu hapa. Sasa tufanyeje sasa? Na mimi sina injili nyepesi, sina mafungu mepesi mepesi ya kukutia moyo mtu wa Mungu. Ndivyo hivyo ilivyo. Kazi ya Mungu itafanywa yeye mwenyewe, kazi ya Mungu itafanywa na wanaume na wanawake.
Amina.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Hujaelewa? Nimekomea hapo kukuelezea. Narudi kwenye somo langu. Haleluya. Sikia, Ibrahimu anapotoka anatoka kama Mungu aliyofanya nini? Sikiliza raha ya kwenda kama Mungu alivyoamuru. Hakuna chochote kitakachosimama mbele yako. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, tunaanza kusoma fungu la pili. Mtu mmoja asome.
Biblia
Nasema kwamba Musa mtumishi wangu amekufa.
Fungu la pili hilo.
Ndiyo.
Sawa.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Mkaende hata nchi nitakayowapa.
Tatu inasema kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
4. Tangu jangwa hili na milima na mlima huu Lebanoni.
Soma fungu la 5.
5 inasema hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Sawa. Yoshua anaambiwa hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele kwa, alafu baadaye anapewa condition, fungu la 7.
Ya. Fungu la 7 inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Alafu sheria aliyokuamuru nani?
Mtumishi wangu.
Na ukisoma neno sheria lililotumika hapo, sheria Tora, neno sheria kwa Kiebrania ni Tora. Tora maana yake ni maelekezo ya Mungu, the directions, maelekezo ya Mungu ambayo yanajumuisha maandiko yote ya manabii. Tora sio tu sheria 10, maana sheria 10 zina jina lake ambazo pia zinaweza kuwa rifadi kwa neno Tora, lakini zenyewe zilikuwa zina neno lake maalum. Ila Tora kwa ujumla ni maelekezo. Kwa hiyo neno linalotumika hapo ni maelekezo. Yoshua anaambiwa ukaenende sawasawa na sheria niliyomwamuru nani? Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Nisikilize, leo hii kuna watu wanaweza kusimama mbele yako kwenye elimu yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa sababu haujaenenda kama Bwana alivyoamuru. Leo kuna watu wanaweza kurushiwa mapepo na ni Wakristo na wakayabeba, ni kwa sababu hawajaenenda kama Bwana alivyofanya nini? Sikiliza, Mungu anasema hakuna uchawi katika nini? Katika Israeli. Lakini leo hii njoo kwetu, ndio tunaongoza kwa kurogwa, kwa ndoto mbaya na kadhalika. Israeli, unapoitwa kwa taifa la Mungu, baraka zote za Ibrahimu ni za kwako. Sikiliza Mungu anavyosema, hakutakuwa na mtu anayeweza kusimama mbele. Lakini je, kati yetu na mafanikio yetu kuna vitu vingapi vimekaa hapa katikati? Halo? Kuna vitu vingapi? Dhambi zimekaa hapo, viburi vimekaa hapo, kutokujali kumekaa hapo, na uhalisia vimekaa hapo, matamaa yamekaa hapo. Bado hatujakubali kuenenda sawasawa na Mungu alivyoamuru. Sikia, Mungu amesema hivi, nitamzuia yeye alaye asile, yeye aharibuye asiharibu, kama tutamtolea kwa uaminifu. Uongo kweli? Wangapi wameenenda hivyo na wakapungukiwa? Hakuna, hawapo. Daudi akashuhudia akasema, tangu nimekuwa mtoto, nimekuwa ni kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa amefanya nini? Ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate wapi? Barabarani. Sikiliza ushuhuda wa Daudi, anasema nimechunga kondoo, nimewindwa na Sauli, amenitafuta kuniua, kijana wangu amenifukuza, nimetenda dhambi za zinaa, nimeua, nimeungama. Katika maisha hayo yote sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Nukuu maneno ya Daudi, maana nitakupeleka kwake muda sio mrefu. Anasema sijaona mwenye haki amefanya nini? Na anapotajwa mwenye haki, maana yake ni anayeenenda sawasawa na mapenzi ya nani? Na tulisoma katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 10 aya 38 na 39, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Sikia, Ibrahimu anaambiwa, maandiko yanatuambia Mungu Ibrahimu akaenenda kama Bwana alivyomwamuru, kama Bwana alivyoamua, kama Bwana alivyokusudia, kama Alivyopanga. Ni wangapi leo maisha yetu yako sawasawa na Mungu alivyopanga? Maana maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Wewe umechagua njia gani? Na je, mwisho wa hiyo njia ni nini? Unauelewa mwisho wake? Maana tunafahamu mwisho wa njia ya mwenye haki ni uzima wa milele. Haleluya! Lakini mwisho wa njia uliyoichagua ni nini? Ni nini? Mwisho wa kiburi ulichoamua kuishi nacho ni nini? Mwisho wa hiyo zinaa ni nini? Mwisho wa dhambi zote maandiko yamesema ni mauti. Je, hizi njia ambazo tunachagua Wakristo leo zinatupeleka wapi? Na mbona tunang'ang'ana kuendelea nazo? Tuko bize wiki nzima, uko bize, lakini kumbe njia uliyochagua ni njia ya mauti. Sikiliza jioni ya leo, enenda kama Bwana alivyoamuru, maana utakuwa unampendeza Mungu na sio nani? Wanadamu. Sikilizeni niwaambie wazazi, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo. Uongo kweli? Naye hata iacha hata atakapokuwa. Maana yake kila mtoto anapozaliwa ana njia yake. Vinginevyo maandiko yangenyamaza. Kazi ya wewe mzazi, mama, sio kwenda leba peke yake, sio kunyonyesha peke yake, baba, sio kulipa karo. Kazi yako kubwa ni kugundua hiyo njia na kumwongoza huyo mtoto. Leo tuna watu wengi ambao wako kwenye njia ambazo hata wao hawajui, kwa sababu wazazi wao hawakujua njia zao na kuwaongoza. Sikiliza kitu hii. Mzee Eli akapata mtoto anaitwa Samueli. Samueli amelala usiku, akasikia sauti inamwita, Samueli, Samueli. Naam baba. Anaenda kwa babake, baba unaniita? Hapana mwanangu, nenda ulale. Akaenda kulala. Mara ya pili mtoto anasikia sauti, Samueli, Samueli. Naam baba. Nenda, baba unaniita? Akasema hapana. Baba akagundua njia. Haleluya. Akamwambia ukisikia mara ya tatu sauti hiyo, itika hivi, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Haleluya. Mzee Eli aligundua hii sauti sio ya kawaida, hii ni njia anatakiwa kumwongoza huyu mtoto. Akamwambia mara ya tatu ukisikia sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Nauliza swali, ni vijana wangapi mlioko hapa wazazi wenu waliwafundisha kujibu namna hiyo, kwamba ukikutana na hali hii sema hivi? Kwa hiyo leo tuna vilio vya vijana ambao tunaweza tukawalaumu, lakini wazazi hakuwaambia namna ya kusikiliza sauti ya Mungu. Wanadai tu ni wepesi kutoa laana, lakini wajibu wao hawakufanya. Tuna wimbi kubwa la vijana ambao ni masikini wa ujuzi wa uzima, maana tuna wazazi ambao hawakuwa wanajali namna ya kuwaongoza watoto kama Bwana alivyoamuru. Na leo tuna washiriki ambao wanafundishwa kuenenda sawasawa na wanavyotaka wao. Njoo makanisani mwetu tunabaguana kulingana na vipato vya fedha, wenye navyo na wasio navyo. Ndivyo Bwana alivyoamuru. Waliosoma na wasiosoma, ndivyo Bwana alivyoamuru. Lakini ndivyo tunavyoenenda, si ndio? Njoo, kuna saa zingine mtu hahitaji kukuangalia, yaani I mean hahitaji kukuambia neno, namna anavyokuangalia tu unajua level yako. Hahitaji kutamkia neno, alisha kudharau, you are nothing, you'll be nothing, na wewe utabaki kuwa hivyo na hautamfikia. Ndiyo njia ambazo tunatembelea, ndizo Bwana alizochagua. Ninawaomba leo turudi katika kiwango cha Ibrahimu. Haleluya! Kuenenda sawasawa na Bwana alivyofanya nini? Yoshua anaambiwa na Mungu, sikia Yoshua, hawa watu wanarithi ahadi za Ibrahimu nilizomwahidi. Ibrahimu alitembea kama nilivyomwamuru, na Musa nilimwamuru, na Utawarithisha mambo yao. Sikia, ukienenda sawasawa na hivyo, Mungu anamwambia Yoshua, yani alienda mbele alafu akarudi nyuma. Maana yake alikuwa anamwambia Yoshua hivi, sikiliza Yoshua, ukienenda sawasawa na nilivyokuambia mimi, hakuna atakayesimama mbele yako. Niambieni taifa ambalo lilisimama mbele ya Yoshua. Ni taifa gani? Ni lipi? Utasema walienda mji wa Ai wakapigwa. No. Pale walipigwa kwa sababu walienenda kama walivyotaka wao. Halo? Waliwaza wao kwamba Yoshua akawaza yeye akasema, hebu nendeni mkaangalie mji wa Ai. Wakaenda kwa akasema pale tuma watu kama ngapi tu hivi, kama mji ni kadogo. Wakaenda walikula kipigo. Yaani wamedondosha Yeriko, lakini kamji ka Ai anasema pale tuma watu tu wangapi wangapi hivi, ni kamji kadogo. Njia aliyochagua yeye sio Mungu. Ni mji wa Ai ndio Yoshua hakwenda kumuuliza Mungu kwamba hapa niendeje. Sikia, siku moja Daudi anapigana na Wafilisti. Anapambana nao vita. Walipokuwa wanapambana vita, Daudi akamwambia Mungu, je, nipande juu ya hawa watu? Mungu akamwambia, panda nawe utawapiga. Daudi akapanda, akakwea, akaenda akapigana nao ana kwa ana, akawaua. Baadaye tena Wafilisti wakajipanga wakaja. Sikia, Mfilisti anapojipanga ujue atakuja tena. Halo? Yaani shetani akija, ukiona umeshinda hili jaribu, jua kuna lingine linakuja. Umevuka level. Ukiona umefanikiwa kutunza sabato wiki hii, wiki ijayo namna itakayokuja kukufanya usitunze sabato haitaanza Ijumaa, itaanza Alhamisi. Halo?
Yes.
Umenielewa hapo?
Ndio.
Kwamba leo si umefanikiwa kuitunza sabato Ijumaa leo umepanga vizuri. Wiki ijayo jaribu litaanza Jumanne au Jumatano. Na wewe umeshasema mimi level yangu ni ikifika Ijumaa ndo inaanza Jumatano. Mara ya pili Wafilisti wakaja. Daudi akaenda tena kumuuliza Mungu. Hakutaka kufuata mawazo yake. Anamwambia Mungu, je, niwafuate hao watu? Mungu akamwambia, zamu hii usiende kupigana nao. Ila nenda kajifiche chini ya miti fulani ya miforisadi. Kajifiche pale na jeshi lako lote. Alafu ukiwa hapo, maandiko napenda fungu linasema utakaposikia sauti ya kwenda nenda. Kuna vita nyingine usikurupuke. Subiri, maana namna ulivyoshinda leo sio namna utakavyoshinda kesho. Halo?
Yes.
Ndiyo hiyo, na wengi wameanguka hapo kwa sababu walitumia nguvu ya jana kupambana leo. Na wanadhani ile imani wakati wanabatizwa ndio itawasaidia leo. No. Maandiko yanasema, narudia hili likae kwenye akili yako. Ibrahimu akaenenda kama Bwana alivyoamuru. Tukitembea kama Mungu anavyotaka, dhambi itakoma maishani mwetu.
Amina.
Shetani atatukimbia. Sikia, wanafunzi walipotoa tofauti zao, walipovunja minyororo ya kishetani baada ya Roho Mtakatifu kushuka, unaambiwa hivi, yani akipita tu namna hii, akipishana na wewe ukagusa kivuli chake, kama una pepo linatoka kivuli. Siku moja wanaenda kanisani, Yesu ameshapaa, wanafika pale nje kama hapo, wanakuta kamtu kamekaa, sijui kulikuwa kuna wheelchair, nikaombaomba nikiwete. Akasema, jamani, saidia maskini. Akakaangalia. Si mnamjua Petro? Unafikiri alizungumzaje haya maneno? Hebu tumnani. Akamwambia, maana maandiko tu yamesema sisi hatuna cha kukupa, ila tulicho nacho ni hiki. Simama uende kwa jina la Yesu. Sasa weka kwenye toni ya Petro. Weka kwenye toni ya Petro. Yaani kwanza namuangalia, unatuomba sisi hela kweli? Kwa nini? Kuna mambo ambayo kanisa letu halijayapata. Roho ya uamsho. Ukisoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kinasema katika siku hizi za mwisho Mungu ataleta uamsho wa nguvu ndani ya kanisa lake.
Na kwa sababu shetani anatambua hilo, ameanzisha uamsho bandia huko nje. Yaani hizi siku zetu kanisa linatakiwa kuwa na mwamko mkubwa, vuguvugu la kutenda kazi, lakini shetani analeta ule bandia, ndio tunabaki nao, vimaombi bandia. Yaani ile kujiona we ni Mkristo. Amefanya modernization ya, yani ameupgrade Ukristo, kwamba ukiwa tuna Biblia unaenda zako kanisani, haya mambo mengine ya kufuatiliana fuatiliana, eti natoa zaka sitoi, haya mambo ya kufuatiliana fuatiliana haya. Yaani Ukristo wetu umekuwa upgraded. Hatuishi by the word of God, yani hatuishi kama Mungu as Lord says, tunaishi as we want. Yani tunaishi tunavyotaka, sio Mungu anavyohitaji tuwe. Utadhani tuna mbingu yetu ya kutupeleka. Sikiliza, viwango na amri alizoziweka Mungu ni kwa sababu tunataka kwenda anakotaka twende, sio tunakotaka sisi kwenda. Pale tunapojiwekea tunayotaka sisi, maana yake we know our destiny. Wewe unajua mwisho wa safari yako. Sikilizeni niwaambie, haiwezekani tuseme njooni tuombe, Jumatano ni siku ya maombi, alafu usije uendelee na mambo yako, alafu niambie destination yetu ni moja. Never. Never. Huwezi kuniambia Mungu amesema leteni zaka kamili ghalani, alafu wewe usilete, alafu useme eti tunaenda sehemu moja, tunakuja hapa mbele mnaimbishana twenenda Sayuni. Pale kwenye Sayuni weka mji wako unaoenda. Wewe weka unakofanya nini? Kama ni bondeni andika twenenda bondeni. Halo? Maana kuna watu wanakuja kanisani ili apate mchumba. Pale kwenye twenenda Sayuni wewe weka nani? Full stop. Yaani huyu yeye isingekuwa biashara, sio muombaji. Sikia, enenda sawasawa na Mungu alivyosema.
Amen.
Hakuna kitu kitasimama mbele yako. Sikilizeni, historia ya Samsoni haikutakiwa kukomea kwenye jengo la kipagani. Historia ya Yusufu, shetani alikuwa amepanga iishie kwenye nyumba ya Potifa na gerezani, lakini kwa sababu alienenda kama Mungu alivyosema, aliishia Mungu alipokuwa amepanga. Haleluya! Sikiliza maana yake. Hakuna mtu aliyeweza kusimama mbele ya Yusufu. Hakuna hila iliyoweza kusimama mbele ya Yusufu. Sikia, kaka zake wakamchukia. Kamata, chukua nguo, chana chana. I wish nipate siku niwahubirie kisa cha Yusufu. Kinasema baba yake akamshonea koti lenye rangi rangi. Haleluya. The coat of many color. Ukijua maana yake hautateseka kwenye hili kanisa. Ndiyo maana ka Yusufu kanapotupwa kwenye shimo kimya. Yaani baba yake aliona huyu namshonea koti la rangi rangi. Sikiliza, kuwa Mkristo, Mungu amekuvisha koti la rangi. Punguza kuongea. Chuki ya ndugu zake haikuweza kumtoa Yusufu kuenenda sawasawa na Mungu alivyoamuru. Maana kama Yusufu angewachukia ndugu zake, hii chuki isingekuwa ni Yusufu, angekuwa amerudi kwenye levo ya ndugu zake. Nisikilizeni wapendwa, kuna saa shetani anawatumia watu kuturudisha kwenye levo ya chini. Eti unamchukia mtu kwa sababu amekuchukia. Hivi mmenielewa?
Ndio.
Yaani ujui yeye kilichomfanya akuchukie ni nini, alafu na wewe una respondi kwake the same level. Ndiyo maisha yetu. Sikilizeni wasomi mlioko hapa, acha kuishi kwenye response za watu. Yaani wewe maisha yako yote ni kurespondi kwenye idea za watu. Ukiona amevaa hivi na wewe unaiga, umerespond. Unaacha njia yako, unaacha mambo yako. Tutaomba hapa Mungu akusaidie, sijui ufaulu, uendelee wapi, lakini haya maombi Yako kwenye njia ambayo Mungu ameandaa. Usipoenenda sawasawa na alivyoamuru, njia ile itabaki hivyo hivyo, maana wewe umechagua njia nyingine. Huenda hamjanielewa hapa. Nasema hivi Mama Jota, huenda uko hapa mama, ila uko kwenye njia uliyochagua. Baraka zote walizokuombea wachungaji kwenye makambi ziko kwenye njia ambayo Mungu ameipanga. Wewe uko kwenye yako. Alafu kila siku unapiga kelele, Mungu hajafanya nini? Ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie kuenenda sawasawa na alivyoamuru, ili wote tuonane na baraka. Naomba niseme neno hili kwa uchungu. Naomba nitoe mfano huu. Mungu anawaambia Israeli kwamba mkienenda sawasawa na maagizo yangu mtakuwa tunu mtakaloweza kusimama mbele. Lakini Israeli hawajawahi kupigwa tena, sio kidogo. Uongo kweli? Huo mfano unaweza usiuelewe. Ngoja nikupe huu. Mungu anawaambia wana wa Israeli atawatoa Misri kuwapeleka nchi gani? Yenye maziwa na tuko wote. Aliwaambia watatembea muda gani jangwani? Wakati anawatoa aliwaambia watatembea muda gani jangwani? Mna uhakika aliwaambia? Huo ni muda waliotembea wao, na sio siku, miaka. Sikia hatari iliyotokea. Na kuna watu kwa sababu ya kuto kumwamini Mungu, kuto kufuata maelekezo yake, Mungu alifika kabisa akasema hawa hawataingia. Sikiliza, huenda huko hapa tunaomba, tunafanya kila kitu, ila kulingana na ulivyofanya, Mungu alishasema huyu hatapumzika kwenye maisha yake, hatatokea aingie kwenye nyumba ya kujenga yeye. Unasema mchungaji, Mungu ni wa hivyo? Muulize Daudi. Mungu kamsamehe na vyote, lakini kasema utakomea kukusanya ila utanijengea kanisa. Halo? Rudi kama Mungu alivyoamuru. Bwana asifiwe. Kama unahitaji kufika kwenye level ile, wana wa Israeli wakaanza safari jangwani. Mungu akupanga watembee muda gani? Of course zipo sababu ambazo wanazuoni wa Biblia wanazitaja kwamba huenda Mungu alizitumia ili wazunguke mle awafundishe na kadhalika, awape maagano yake. Lakini kuna saa wanafika kwenye sehemu moja inaitwa Seiri. Mungu anawaambia mlivyozunguka sasa imetosha, geukeni tena mrudi. Yaani ukiangalia ruti ya wana wa Israeli, kuna saa walifika kabisa wanataka kukaribia, halafu baadaye tena wakarudi. Geukeni maana bado vichwa vyenu vibovu. Ndiyo tulivyo. Kuna saa unakuta umekaribia kabisa jambo jema na umekaribia kabisa, unaona shetani anakuchepusha, unarudi. Na katika kurudi kule ndiko wengi wanakokatia tamaa, ndiko wengi wanakopotelea, ndiko wengi wanakofia. Anasema Mungu ameniacha, lakini kumbe Mungu ameirefusha njia ili unapoingia Kanaani uwe umemfahamu yeye. Ndiyo maana wanapoingia kule Kanaani anasema watakaoingia huku ni Yoshua na Kalebu. Hawa walisikiliza na kutenda nilichosema. Na Yoshua na Kalebu, Mungu anakuza majina yao. Bwana asifiwe. Yoshua na Kalebu tulijifunza jana, nilisahau kuambia. Mungu akanyanyua majina yao. Walikuwa wajulikani, vilikuwa ni vitumishi tu vya Musa. Vipo vipo tu. Kama Kalebu ndio kabisa mwana wa Yefune. Alikuwa hajulikani. Na hiyo Mungu akawanyanyua. Kwa nini? Walikwenda sawasawa na Mungu alivyoamuru. Sikia hii, nimalizie hiki kisa hapa. Wana wa Israeli walizunguka miaka 40 wapi? Tuko wote. Haukuwa mpango wa Mungu kuwazungusha miaka 40. Na wala sio mpango wa Mungu kukutesa muda wote huo. Kuna kitu anahitaji ila hujaelewa. Sikia hii sasa. Miaka hii 40 Kanaani kulikuwa kuna watu wanaitwa Wakanaani. Uongo kweli? Ambao walienda kupambana nao, si ndio? Na kama Kanaani kuna maziwa na asali, walikuwa wanakula kina nani?
Kanani.
Alafu wenye wanaotakiwa kwenda wako wapi? Wanafanya nini? Wanazunguka.
Utaendelea kusema mbona waovu wanabarikiwa, mbona kina fulani wanafanikiwa, mbona fulani ni mzinzi, alizini na mwalimu akapata A. Utaongea sana, utaongea mno. Mbona majirani zetu tena tunaona wanaenda kila siku na kuku kwa mganga na maduka yao. Utaongea sana mpaka kichwa chako kikae sawa.
Amina.
Sikilizeni, kuna mafanikio mengine Wakanaani wanakula, sisi tuko jangwani. Tunaendelea kuzunguka na kutokuamini na kuabudu vindama na kusengenyana kama kina Miriam, kuangalia mke wa nani mbaya. Unafikiri umbea umeanza leo? Wenzako ni wambea mpaka wameandikwa kwenye Biblia. Nao unajifanya eti mbea wa hili kanisa. Kama mwandishi wa habari, kila taarifa unayo. Hakuna usichojua. Muone. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia, mwenzako alikuwa mbea mpaka kaandikwa kwenye Biblia. Na Mungu akashughulika naye. Na maandiko yameshasema waongo wote sehemu yao ni ziwa linalowaka nini? Si uache. Acha tu. Usiseme mchungaji yeye mchungaji, yani umeamua kutusema kabisa ili uache. Maana mbingu yako ni ya wasiwasi. Halo. Yes. Haleluya. Amen. Wangapi mmenielewa? Sikilizeni, wakati sisi tunaendelea kuzunguka kwenye jangwa hili, kwenye haka kajeneza ketu hapa. Mmenielewa? Wa Kanaani wanakula maziwa na nini? Vipi ukienda kwenye makanisa yao? Ni maziwa na nini? Nenda kwenye meza zao, meza za kulia chakula ni maziwa na nini? Sisi meza zetu ni wapi? Jangwani. Yaani ingia tu kwenye meza ya Mama Chota pale, mama ni jangwani Kanaani. Jangwani. Yaani unavyokula jangwani. Ukitenga chakula mezani sio kwamba wewe unataka ukile. Chenyewe ndio kinataka ukile. Sasa hapo ni Kanaani jangwani. Tuseme ukweli, hiyo ni Kanaani jangwani. Jangwani. Hivi mmenielewa hapo kweli? Ndio pale tunasema roho ila hadi lakini mwili ni nini? Tukikufungua moyoni kikula, kuna biriani na nyama ya kuku na kajuisi, sawa, cocktail imekaa pale kwenye glasi na mrija na matunda matunda. Ndivyo vilivyoko wapi? Mezani. Moyo uko Kanaani, mwili uko wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni hasara ya kuto kuenenda sawasawa na Mungu alivyofanya nini? Alivyoamuru. Sikiliza kisa kingine uone faida na hasara ya kuenenda sawasawa na Mungu anavyoamuru. Mungu anaona wana wa Israeli wamezidi upumbavu, akaleta manyoka. Uma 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 uma. Wa. Na unajua kuna saa Mungu analeta nyoka eh. Alafu baadaye akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Atakayeangalia yule nyoka atapona. Basi. Musa akaanza kutengeneza nyoka ya shaba, akatafuta, akatengeneza, akatengeneza, tundika pale juu. Ni wewe. Useme kama Mungu alivyoamuru au usikilizie maumivu. Na mimi ninakuamuru kwa jina la Yesu, kuanzia leo anza kumtazama nyoka wa shaba. Usisikilize maumivu. Maana ukiendelea kuyasikiliza hautapona. Maumivu hayaleti uponyaji. Unapona kwa kutazama. Maandiko yanasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Mungu anatakiwa kufanya nini? Unapopitia katikati ya shida, nyoka wamekuuma, ni washiriki wenzako wamekuuma, wazazi wamekusababishia maumivu, acha kukaa kwenye maumivu, nenda sawa sawa na Bwana alivyoamuru. Ameamuruje?
Mtazame nyoka wa shaba. Sikiliza, usiwaangalie, maana hakuna mwanadamu mwenye mbingu. Usimweke mwanadamu yoyote kuwa standard yako. Na standard yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Huyu ndiye ndugu yetu. Nenda sawasawa na Bwana alivyoamuru. Maandiko yanasema Ibrahimu akaenda sawasawa na Bwana alivyoamuru. Alafu maandiko yanafuata yanasema na Lutu mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Unapotembea sawasawa na Bwana alivyokuamuru, usiwasahau ndugu zako. Maana ukiwasahau watakusababishia maumivu baadaye. Kama Abraham angemwacha Lutu, angefika kule akaumia moyoni, nimemwacha ndugu yangu, ngoja nimrudie. Na leo kuna wengi mko hapa, kuna vitu mlivyoviacha kwenye maisha yenu, mliona havina maana, ila leo hii vina demand, leo vinadai. Sikiliza, kufanya kama Bwana alivyoamuru ni kuyatenda mapenzi yake yote katika ukamilifu. Yeye anayekupa mibaraka ndiye aliyesema asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko asiyefanya nini? Asiyeamini. Mungu kukubariki au Mungu kukuinua sio kigezo cha wewe kudharau wengine. Ukinyanyuliwa, wainue na wenzako. Ukibarikiwa, wabariki na wenzako. Yaani njoo kwenye samani, lakini samani. Unajua mimi nimesali makanisa ya Kijumapili sana na nimehubiri sana. Wale watu wana umoja. Njoo kwetu Adventista, mtu anaweza kuwa yumo humu ana mchongo na watu wa kutaka huo mchongo wako humu hawaambii. Yaani yuko hivyo hivyo amenyamaza. Ni afisa, kuna nafasi zimetangazwa na hapa kuna watu wenye sifa hizo, kimya. Sikiliza, Bwana akikubariki wabariki na wenzako. Hivi ndivyo Bwana alivyoamuru. Maandiko wanafalsafa wanasema ukitaka kufika mbali nenda na wengi, ila ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako. Ukitaka kufika kwa haraka nenda peke yako. Ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na watu, maana ukiumia watakunyanyua. Waunganishie wengine mibaraka. Haleluya! Kila mahali Ibrahimu alipopita alikuwa ni baraka, sawasawa na Mungu alivyomwamuru. Ninaomba ukawe baraka mahala popote utakapokanyaga kuanzia leo.
Amina.
Sikiliza, nenda kaenende sawasawa na Bwana alivyoamuru. Amesema usizini, acha, hautakufa. Usiibe, acha. Mwambie Mungu nisaidie. Ulevi toa, uchawi, usuda, vijicho toa kwa jina la Yesu.
Amina.
Iache nafsi yako ikiwa safi kufuata maelekezo ya Mungu. Utafika sehemu salama na destination yako ni nzuri, hujawahi kuona. Maana kila mtu hapa ana destiny yake, kila mtu hapa ana kituo chake anachotakiwa kufika na Mungu, na hakuna yeyote atakayekifikia mpaka wewe. Ndiyo maana wana wa Israeli walipokuwa wanatenda dhambi, wanaanguka, wanapigwa, wakirudi wakawa imara, Mungu anatembea nao. Maana ni wao ndio walitakiwa kurithi Kanaani, sio taifa lingine. Na hata kama Israeli wote wangefia jangwani, Kanaani ingebaki vile vile mpaka leo. Maana Mungu alikuwa amewaahidi kwamba wazao wa Ibrahimu watarithi nchi hii. Wataenda utumwani miaka 400, lakini watarudi. Sikia, unaweza ukateseka utumwani miaka 400, lakini ahadi Mungu alishasema ni ya kwako. Akamchukua na Lutu wakaenda naye. Angemwacha Lutu, hatia ingemtesa kwamba mtoto wa ndugu yangu. Unapoondoka kwenda katika level nyingine, usiache mashimo yatakayokupa hatia. Bwana asifiwe. Usiache maswali kwa ndugu, kwa waalimu, marafiki. Ondoka kama Bwana alivyoamuru. Waambie ukweli, mimi kuanzia sasa sio ndugu yenu. Tutakuwa marafiki, lakini sio katika namna ile ya ulevi wetu. Mtaendelea kuwa ndugu zangu, lakini sio katika namna ya ile zinaa yetu. Mimi nimeamua kwenda katika hatua nyingine. Wazomee, wacheke, ndivyo ambavyo watu wa chini wanafanya. Halo?
Ndivyo ambavyo watu level ya chini wanafanya. Lazima wakuzomee, maana ndipo uelewa wao unakomea. Lazima wakuchekecheke, maana ndipo level yao ya kung'amua inakomea. Lazima wakudharau, maana ndipo upeo wao umekomea. Ukisikiliza dharau zao, macheko yao na yakakuingia, maana yake bado mko level moja. Isikilize sauti ya Mungu na uifuate, na utende kama Bwana alivyoamuru. Ukitenda hivyo, Mungu anasema hakuna kitakachosimama mbele. Na anamwambia Yoshua, sikiliza Yoshua, usiende kulia wala wapi. Ni saa ya maombi, usiende kulia wala wapi. Mnashangaa Jumatano za maombi eti watu wako busy. Mimi unauliza swali hivi, nikihesabu Jumatano ambazo hujaja kwenye maombi hapa, hebu tuambie umeingiza kiasi gani cha fedha? Tuhesabu Ijumaa ambazo huwa huji kufungua Sabato, umefanya nini remarkable kwenye maisha yako? Kwamba tukihesabu vipato vya Ijumaa ndivyo vimekusababisha ununue gari, ndivyo vinasababisha ununue nyumba. Yaani hizi Ijumaa ile saa 12 mpaka saa ngapi ya kufungua Sabato tu ndio ambayo imekupa A. Hamna. Enenda kama Bwana alivyosema. Anajua kwa nini amekwambia hivi, ana sababu. Enenda kama Bwana alivyosema. Haleluya. Sasa fungua na mimi kitabu kile cha Zaburi ya sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza, ndio itakuwa passage yetu ya mwisho, tuingie katika maombi. Zaburi sura ya kwanza ni Zaburi ambayo wengi wanairuka, ila ina mguso mkubwa sana. Maandiko yanasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio. Sikiliza. Kiingereza kinasema hivi, blessed is the man that walk not in the counsel of ungodly. Amebarikiwa asiyetembea katika njia ya wakosaji. Haleluya. Sikiliza, usitembee katika njia hiyo. Kuna baraka katika kutembea katika njia aliyochagua Bwana. Mtunga Zaburi anatuambia heri, blessed, amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Haleluya. Hakuketi barazani pa nini? Neno la Kiingereza limetumika scornful, wenye kejeli, viburi, majivuno, toka huko. Haleluya. Toka. Mungu anasema heri. Neno heri ni Kiswahili, Kiingereza chake ni blessed, yaani amebarikiwa. Amebarikiwa asiyekwenda katika shauri la wasio haki, vikao vya majungu, amebarikiwa asiyeenda. Fungu la pili linasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Haleluya. Neno sheria, maagizo, maagizo, instructions. Yaani anasema bali maagizo ya Bwana ndiyo yampendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sikiliza, haikomei hapo. Fungu la tatu, ahadi. Amesema amebarikiwa. Ahadi ya mtu huyu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halifanyi nini? And they shall be like the tree planted by the rivers of water, that bring forth his fruits in the season. In his season. Mungu anasema utakuwa kama mti uliopandwa, sio tu uliopandwa, uzaao matunda yake kwa ukifika wakati wa kufaulu masomo, ukifika wakati wa kupata mchumba, ukifika saa ya kujenga, ikifika saa ya kubariki kazi ya Mungu, ikifika saa ya kwenda chuo, Ikifika saa ya kuongezewa baraka kwenye mradi, usahau matunda kwa wakati. Swali ni hili, je, tumepandwa kando ya mto? Je, tunazaa matunda kwa wakati? Maana wengi maisha yetu pale tunapohitaji hiki ndio hatuna. Uongo kweli? Saa inafika, wanafunzi unahitaji kumalizia karo, hamna. Swali ni hili, umepandwa kando ya mto? Wewe ni mtu anayekwenda sawasawa na Mungu alivyosema, kama mzee Ibrahimu? Ninaomba jioni ya leo, karibu katika level ya kuenenda sawasawa na Mungu alivyosema, kuishi sawasawa na imeandikwa. Sikiliza nikupe mfano wa rafiki yangu Yesu. Yesu alikuwa na uwezo wa namna zote. Alikuwa na uwezo wa kumkemea shetani na kumuua on the spot. Lakini Yesu akiwa amefunga siku 40, shetani anamfuata pale mlimani, anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili haya mawe yawe mkate. Yesu hakutenda kwa kama anavyotaka. Alimwambiaje? Haleluya. Yesu alishinda kwa kusema imefanywa nini? Hivi ndivyo Mungu anavyohitaji tufanye. Sio kuishi sawasawa na tunavyotaka sisi, ila kuishi sawasawa na neno lake linavyosema. Akamwambia hivi, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sikia, hajasema utaishi kwa laana walizokupa wazazi wako, kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Mungu amesemaje kuhusu wewe? Nitawabariki wakubarikiwa. Haleluya. Nitalaani wakulaaniwa. Nitakufanya jina lako kuwa kubwa. Tunaishi kwa hili neno. Haleluya.
Amina.
Sikia, usiishi sawasawa na mwalimu wako alivyokutukana. Hata mimi nilitukana na mwalimu wangu sitafaulu. Maandiko yamesema, sio maandiko, Yesu mwenyewe anamwambia shetani mtu, maana yeye ni Mungu na mtu. Haleluya. Anasema mtu, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, hatategemea mkate. Huyu ataishi kwa neno la Mungu, maana kwa neno atapata mkate, kupitia neno hilo atapata mbaraka, kupitia hilo neno atapata ujasiri na kutia moyo.
Amina.
Jioni ya leo, dhamiria kuishi sawasawa na Mungu alivyosema. Haijalishi watu watakuonaje, watakachokiona, hata kama utakuwa umerudi kuwa mshamba, wewe unaishi sawasawa na Mungu alivyosema. Yakobo aliporudi anachechemea kwa mke wake, usizani kwamba hawakumuuliza. Sema, wewe mzee Yakobo, mbona unachechemea? Huenda walimkemea. Wale Yakobo. Lakini moyoni mwake kuna mtu amemshikilia.
Amina.
Haleluya. Na tena alipomshikilia baada ya kutenguliwa alisema, sikuache usipofanya nini? Kwa hiyo kilema changu kinanifanya nikung'ang'anie wewe. Nitaishi kwa kile utakachokisema. Na ndipo maandiko yanasema akambariki hapo. Maana yake akathibitisha maagano yake ya Yakobo yote. Kwa hiyo Yakobo anatoka ujombani mpaka hapa, bado uthibitisho wa ahadi ya agano la wokovu kutoka kwa Ibrahimu kuhamia kwake ulikuwa bado. Ila baada ya kung'ang'ania akabadilishwa hapo. Sasa Yakobo anatembea ni mwana maagano. Sikia kama hujaelewa maana ya ile neno aliloambiwa Yoshua, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Lione hapa kwa Yakobo. Yakobo alikuwa anamuogopa ndugu yake Esau, na Esau ameandaa jeshi la watu 400 kuja kumuua Yakobo, maana aliapia akasema, baba yangu nikimaliza kumzika namuua huyu. Amesikia Yakobo anakuja, Esau ameandaa jeshi la watu 400 kuja kupambana na Yakobo ammalize. Yakobo amevusha familia akaenda kukaa na Mungu. Na ndipo Yakobo anaondoka, hana nguvu za kupigana, mguu umevunjwa, ndio hivyo tena, anachechemea. Anapokutana na Esau, kumbe kuna kundi la malaika. Baada ya Mungu kuongea na Yakobo na kumbadilisha, kundi moja la malaika likaenda likasambaza kinyongo na hasira katika moyo wa Esau. Esau anapokuja anamwangukia Yakobo katika mabega yake, anambusu, anamwambia karibu ndugu yangu.
Amen.
Sikia, ukienenda sawasawa na Mungu alivyosema, Hata kama Esau ana hasira na wewe, ameandaa watu 400, mkionana naye atakukumbatia. Sikieni mlioko hapa, sio kwamba yule mwalimu anakutaka kingono. Nenda kakae na Mungu, ukifika mbele yake atakuangukia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia, Mungu anayethibitisha maagano ya watoto wake dhaifu. Ni Yakobo yule yule mwongo, ametapeli, amezulumu kaka yake, amemtembea jambo la kufisha.